Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkuu wa Wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka amemtaka mkandarasi wa mradi wa ukarabati wa soko Darajani kumaliza kwa wakati, kwani soko hilo ndiyo kitega uchumi kwa wafanyabiashara Darajani. Akizungumza na Zenj TV Online mara baada ya utiaji wa saini wa ukarabati wa soko Darajani baina na Baraza la Manispaa ya Mjini na kampuni ya Africa Manage Group Zanzibar ambao unaotarajia kuanza hivi karibuni. Mkuu wa Wilaya ya Mjini Msaraka amesema ujenzi wa soko hilo utachukua siku 90 kwa mkataba aliokubaliana na utagharimu kiasi cha shilingi milioni 402 hadi kumalizika kwake.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini, napenda nitoe shukurani za dhati kwanza kwa Baraza la Manispaa. Baraza la Manispaa, chombo kizito hicho kilichokaa na kufanya maamuzi ya kutekeleza moja kati ya azma za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa wajasiriamali na wafanya biashara. Kwa hivyo tuna kila wajibu wa kushukuru Baraza la Manispaa, kwa sababu kama Baraza la Manispaa lingekataa hoja hii, basi hapa tusingekuwepo, tungekuwa tunapiga hesabu nyingine. Lakini Baraza la Manispaa limekubali hoja ya kufanyiwa ukarabati mkubwa soko letu la Darajani. Jambo la pili, nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed kwa mawazo yake ya kutaka lazima tuwe na utaratibu wa kutumia fedha za makusanyo yetu ya ndani katika kufanya mambo ya msingi. Mtakumbuka kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi iliyofanyika kipindi kilichopita, kama miezi miwili iliyopita nyuma, moja katika mambo ambayo alikuwa anawekea msisitizo mkubwa ni matumizi ya fedha za ndani katika kufanyika kitu ambacho kitakuwa kinaonekana. Na akatoa mfano wa wilaya nyingine zilizofanya kazi hiyo na akazisifia. Kwa hivyo na sisi wilaya ya Mjini tukawa tumeona wivu kwamba kwa nini wenzetu wanaweza kutumia fedha zao za ndani kufanya mambo kama hayo, na sisi kwa nini tusiweze? Kwa hivyo na sisi tumefanya kila juhudi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri wetu, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kushirikiana na serikali kuu, alimradi na sisi tumefikia hatua ya kutumia fedha zetu za makusanyo kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa soko letu la Darajani, katika nia ile ile tu ya kuunga mkono kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo tumetiliana saini mkataba leo wa ukarabati, kwa Kiingereza tunaita renovation, na soko lile litakuwa renovated katika kiwango cha hali ya juu, kwa sababu mkandarasi tuliyetiana saini ni mkandarasi ambaye anaeleweka viwango vyake, credibility yake inajulikana katika Tanzania nzima na Afrika. Kampuni ya Afrika ni kampuni kubwa ya ujenzi na mambo mengine, na tuna imani kwamba kwa viwango vinavyohitajika na UNESCO vya Mji Mkongwe, basi soko lile litarudi katika upya wake na katika mazingira bora zaidi kuliko linavyoonekana sasa hivi.
Mkataba wetu unazungumza siku 90 na ni mkataba wa karibu milioni 402. Maana sasa hivi hii ni serikali ya uwazi, hakuna haja ya kuficha chochote. Milioni 402 ndio mkataba wa makubaliano yetu, na makubaliano yetu ni ukarabati kwa siku 90. Lakini tumewaomba wakandarasi ikiwezekana wafanye ukarabati huo chini ya siku 90, kwa sababu soko lile ni uti wa mgongo wa wafanyabiashara wetu katika eneo la Darajani. Kwa hivyo kadiri tukilipata kwa siku chache zaidi, sisi tutakuwa tumefurahi zaidi kuliko jambo jingine lolote. Kwa tunawaomba wakandarasi wetu wafanye kila linalowezekana, kama vile walivyofanya kwenye ukarabati wa skuli ya Mkunazini. Tuliwapa kwa siku 45, wakafanya ukarabati kwa siku 21 tu. Kwa tuna imani na soko la Darajani kwa spiriti ile ile wataweza kufanya kwa siku chache zaidi kuliko inavyotegemewa. Lakini jambo la pili, nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wafanyabiashara ambao wapo katika soko la Darajani. Tuna wafanyabiashara wa samaki, tuna wafanyabiashara wa mboga mboga, tuna maduka, tuna wafanyabiashara wa viungo. Kwa hivyo hawa wote kwa kipindi hichi tumeshatengeneza utaratibu mahsusi wa kuwapeleka kwenye maeneo sahihi kwa muda ili watupishe tufanye ukarabati katika soko lile, na baadaye watarudi kama vile ambavyo tutakavyokuwa tumepanga. Kwa hivyo kwa kipindi hichi cha ukarabati wa soko tunawaomba sana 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 wafanya biashara, na wapo hapa viongozi wao tumewaita, watuvumilie angalau tuweze kutimiza azma tuliyoikusudia, kwa sababu wao wakitufahamu na imani kila kitu kitaenda sawia. Na imani wametufahamu, kwa sababu utaratibu wetu sasa hivi katika serikali hii ya awamu ya 8 ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kwamba jambo lolote tunalolifanya ni lazima tuwashirikishe wahusika, tukae nao, tuseme nao, tujadiliane nao mpaka tupate mwafaka. Na kwa upande wa wafanyabiashara wa soko la Darajani tumefanya hivyo, tumekaa nao, tumejadiliana nao, tumepata masuluhisho katika kila changamoto ambayo ingeweza kutukabili wakati wa ukarabati wa soko lile. Ni mshukuru sana mkurugenzi pamoja na mstahiki meya kwa mashirikiano makubwa wanaoyafanya katika kazi zao katika halmashauri yetu ya wilaya mjini. Na haya yote yanatokana na mashirikiano. Kama tusingekuwa na mashirikiano leo hii tusingeweka saini ya mamilioni ya fedha hayo kufanya ukarabati.
Kwa upande wake, mkarabati kutoka kampuni ya Africa Manage Group Zanzibar, Nurdin ameahidi kumaliza kwa wakati na kwa viwango alivyokubaliana.
Nataka nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi nzito anayoifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo hapa Zanzibar. Vile vile nataka nishukuru viongozi hapa, wizara husika pamoja na manispaa hii kutuamini na kutupatia hii kazi ya ukarabati mkubwa wa marikiti ya Darajani hapo, na wametupa siku 90, na sisi kwa upande wetu tutajitahidi kiasi cha uwezo wetu tuweze kumaliza mapema iwezekanavyo ile project ili wahusika waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku pale. Na vile vile sina mengi ya kusema, nawashukuru wote na tunahitaji ushirikiano mkubwa kwenu nyinyi ili tufanye kazi kama timu moja, na nina uhakika tutamaliza hii project on time. Asante sana.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.